Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na TEAM Zari pamoja na taarifa ambayo inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto. Nadhani toka wasogezea taarifa hiyo kwamba Hamisa bana sasa hivi ni zaidi ya Konde Boy, ni zaidi ya Harmonize kwa kitu ambacho anakifanya huku Instagram. Kila siku anapata followers 100,000. Sasa watu wanakuambia kwamba anatumia maroboti na yeye kama ambavyo wimbo wa kwake Harmonize ulivyovunja rekodi ndani ya sekunde 21 tu ukawa na views 1,300,000. Sasa na yeye huku huku mwanadada Hamisa inaonekana anakimbiza kweli kweli, followers wanakimbia ni balaa. Sasa TEAM Zari walichokisema wao ni kwamba Hamisa anapambana aweze kufikisha followers milioni 12 au kumzidi Zari the Boss Lady ambaye ana followers milioni 12.1. Hamisa jana kipindi ilikuwa kipindi nakuletea taarifa ilikuwa ni milioni 11.4, kipindi nakuletea taarifa ya kwake Hamisa kufikisha followers yani followers wake kuwa wanakimbia. Kwa baadaye tu kidogo baada ya muda ambapo TEAM Zari wamekuja kuposti taarifa wao pia wakisema kwamba huyu anatumia maroboti, followers wameshaongezeka, wameshafika milioni 11.5. Kwa huenda baadaye tena wakafika followers milioni 11.6. Ni baada ya muda mfupi anapata followers 100,000. Kila baada ya muda mfupi anapata followers 100,000. Sasa hivi followers wanalingana na mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu akiwa na followers milioni 11.5, Hamisa pia ana followers milioni 11.5. Sasa TEAM Zari wameshtuka hiki kitu, wamesema hapana, kwa kweli hapana. Yaani hiki kitu hakiwezekani. Kwa nini ghafla hivi? Kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma Hamisa alikuwa akizidiwa followers na Zari takriban milioni 1 na point. Yaani alikuwa anazidiwa followers milioni 1 na point, lakini sasa ukiangalia anazidiwa kama followers kama 700,000 hivi, kama 700,000 tu. Kwa hiyo tutegemee ndani ya wiki moja Zari atakuwa ameshazidiwa au wamelingana, wamelevel aggregate. Kwa maana yake wote watakuwa kwenye level moja, na baadaye sasa Hamisa ataanza kukimbiza ili aweze kumzidi Zari the Boss Lady. Sasa wanasema kwamba hapana bana, yaani kwa kitu gani ambacho amekifanya mpaka followers wanakuwa wengi kiasi hicho? Kwa nini muda mfupi huu Zari pamoja na Wema Sepetu, Wema Sepetu sasa hivi tunasema kwamba wamesha level aggregate, lakini kinachofuata sasa ni kwenda kumfukuzia Zari the Boss Lady mwenye followers milioni 12.1. Je, amezamilia nini udada kwamba awe ndo mwanamke mwenye followers wengi kutoka East Africa au Afrika nzima kwa wanawake? You never know, labda ndo mpango wake, aendelee kupata endorsement nyingi, aendelee kupambana kwa sababu najua followers ndio vitu ambavyo vinabeba mastar. Kwa hiyo wanapokuja kufanya kazi na wewe wanaangalia idadi ya watu ambao upo nao. Kwa hiyo lazima aseme kwamba huyu ana followers wengi, kuna mashabiki wengi pia ambao wanampenda, so tukimpa kazi inaweza kwenda mbali zaidi. Followers milioni 11.5 kwa sasa ambao tunakupa taarifa ndo wamefika, lakini dakika masaa machache hivi nilikuja kuletea taarifa ile ya kwanza kwamba inaonekana anatumia maroboti, alikuwa na followers milioni 11.4, wanakimbia kama upepo, yani ni zaidi ya upepo, ni kimbunga hiki. Za TEAM Zari wamekataa kabisa na kusema kwamba hapana kitu kama hicho. Wamekuja kuposti taarifa kusema kwamba fake followers, yani hawa ni fake followers kabisa. Kila kitu ambacho anakifanya huyu mwanamke huwa ni fake. Nadhani mmenielewa sasa nikisemaga kila kitu anachokifanya huyu mwanamke ni fake. Sasa hivi anashindana na malolimodo wake wale wawili. Anashindana na Boss Lady ambaye ni Zari the Boss pamoja na Chimama ambaye ni Wema Sepetu. Yaani lengo lake aonekane yeye ndo top na aonekane ndo A-list ya Tanzania. Wasi kwamba sure kabisa ananunua followers kwenye peji. Sasa kitu gani ambacho kinafanya apate followers wengi kiasi hicho ndani ya muda mfupi kama sio kununua? Yaani ndani ya dakika 10 anapata followers 100,000. Hey, mbona imeenda sana. Yaani 100,000 ndani ya dakika 10, maana yake masaa 10 tu ana followers milioni. Hapana bana.
Na yeye labda tu kama wanaongezeka, huenda wanaweza kuwa wanaongezeka, lakini pia na mashabiki Hamisa, licha ya kuwa watu wanahisi ni maroboti manini, lakini ana mashabiki. Huenda kuna wakati unajua followers huwa wanaganda, alafu kuna wakati sasa ni kama vile wanakuwa wameachiwa, wanakuwa yani sasa ile idadi inakuwa inaongezeka sasa, inaongezeka kwa muda mfupi, mwenyewe unaanza kujishangaa, mbona mimi sikuwa hivi? Lakini yote kwa yote, Team Zari wamekataa, wanakwambia hiyo ni fake, na yeye anachopambana ni kuhakikisha anamzidi Zari, anamzidi Wema Sepetu, ili yeye ndo aanze kusifiwa mwanamke mwenye followers wengi kutokea Tanzania. Na huenda ni hivyo, lakini pia zina impact sana kwake anapokuwa na followers wengi kama ambavyo nimesema, inamwezesha yeye kuweza kupata yani wale watu wa endorsement waendelee kumuona, waweze kusema kwamba yes, huyu mwanamke yuko vizuri, ana followers wengi, tukifanya naye kazi tutafika mbali zaidi, unajua zile. Kwa hiyo hongera sana Hamisa, anaendelea kuupiga mwingi, sio mbaya, lakini hata akiwa namba moja inawezekana, kwa sababu ukiangalia wanakwambia kibongobongo sasa hivi mwanadada Wema Sepetu ni kama vile kashachuja, yani hana tena ushawishi kama kipindi kile ambavyo alikuwa zamani. Kwa hiyo Hamisa wanasema ndo wakati wake sasa wa yeye kuendelea kuonyesha mimi ni bora, mimi ni bora kuliko. Ndo hicho sasa, hicho kuonekana bora kuliko, followers wanazidi kuongezeka kila kukicha. Tumwache dada watu jamani. Maisha ndo haya haya, mwache mtoto aendelee kutikisa, aanze kukimbiza Instagram kumenoga. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sio nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baada ya kutokea makengele unagusa mara moja. Maana yake hapo unakuja kabisa na wewe kujipatia taarifa zetu ambazo kila wakati kila siku tunakupatia. Endelea kuenjoy, baki nasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, ni subject wako wa kila siku. See you once you see me again. Ciao.